Unafanyaje, unachanganyaje utamaduni wetu wa zamani na wa kisasa, kwa sababu tayari tushaingia kwenye generation ambayo wana usasa.
Mhm. Mm. Okay.
Unawamixiaje hawa watu waweze kuelewa utamaduni wa zamani una mvuto wakiuchanganya na usasa?
Mm. Si lazima uchanganye na usasa, lakini ni kulipa vazi tu comfortability ya mtu kulivaa katika maeneo husika.
Yeah.
Umenielewa eh? Kwa sababu kuna tamaduni zingine wanavaa uchi, kuna tamaduni zingine wanavaa nanili, unanielewa?
Yeah.
Sisi tamaduni nyingi sana, hata kikanga, vitenge ni sehemu ya tamaduni za nchi yetu. Umenielewa? Ni kuangalia tu kitu gani ambacho kina mvuto, lakini pia kwenye swala designing hapo sasa ndo maana kuna wabunifu. Tunaweza tukawaza, tukaangalia vazi gani ambalo linaweza likatambulisha vizuri nchi yetu na vazi ambalo linaweza kaa la heshima. Mfano, let's say kama wa Nigeria. Wa Nigeria zile nguo ambazo tumezoea wanavaa mpaka sisi tunavaa, tunaona kwenye maharusi tunavaa Kinigeria.
Yes.
Haikuwa sehemu ya tamaduni zao, ile imekuwa ni sehemu ya ubunifu.
Ambao umekuwa.
Yes, afu then wakavipush kuvipeleka viral. Sasa hivi hata ukiona sehemu yoyote unajua kabisa ile ni Nigeria.
Yeah.
Umeona? Kwa ni hapo sasa kwenye upande wa designing ni kuangalia tu comfortability ya utumikaji wa nguo, lakini designing ziko nyingi sana, hatujachelewa bado.
Okay. Kwenye kazi zako zote ambazo umefanya, ni kazi gani ambayo ya ubunifu ulioifanya ilikupa jina au ilikupa umaarufu au ilikupa heshima au kukutambulisha kwa watu?
Mm. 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 Okay. Mi nafikiri kwangu mimi kidogo kidogo imekuwa tofauti sana. Imekuwa ni ngumu sana kumaster hivyo vitu, ni kuelewa. Na kwa sababu mimi always nimekuwa nikitrend kila siku kwenye upande wa creativity. Kwa sababu mimi nashiriki na karibia mamisi wote wanaenda kimataifa. Mamisi wote wanaenda kimataifa. Yani so nimekuwa nikitrend kila siku. Kwa nashindwa kujua kipi kipo kwenye engo ipi na kipi kwenye engo ipi. Let's say kama mwaka jana mimi kwenye warembo ambao wameenda kimataifa kushindana majukwaa ya kimataifa nimeweza kushinda tuzo 3 kwa mwaka jana, Best National Costume International, tuzo 3.
Okay.
Kwa hiyo hizo zote zina trend, hata zingine ambazo hazijashinda zina trend kwa sababu sasa hivi nchi yetu imeamka sana kwenye upande wa urembo.
Yeah. Warembo, yes.
Kwa hiyo nimekuwa nikitrend sana every single day. So nashindwa kuelewa ipi nimeweka kwenye engo ipi, kwenye engo ipi.
Okay. Umesema umefanya kazi na warembo, umefanya kazi pia na wasanii, watu wanaojulikana.
Mm. Mm. Yeah, sure.
Ningependa kujua baadhi ya warembo ambao umefanya nao kazi, labda kwa watu ambao hawakuona kazi yako au wameiona hawakuitambua wewe ndio umeifanya, au pia kwa wasanii ambao umefanya nao kazi.
Mm. Okay. Mm. Okay. Kwa upande wa wasanii nimefanya kazi na wasanii wengi, lakini familia yangu sana ni WCB kwa sababu mimi ni WCB ni watu ambao nimefanya nao kazi. Kuna kipindi nilikuwa nafanya nao kazi wao tu, sifanyi kazi na mtu mwingine yoyote kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Umeona? Kwenye ukuaji sasa, baada ya kuona kwamba na majukumu mengi na vitu vingine, ikabidi sasa nifanye nini? Nijitoe niweze kufanya vitu vingine, lakini sio kwamba sifanyi nao kazi, nafanya nao kazi mpaka sasa hivi. Na upande wa mamis, obvious, nikisema mamisi karibia wote wanaenda kimataifa, nafanya nao mimi, na ninaweza nikawataja baadhi. Let's say niseme Miss Grand wa mwaka jana wote walienda kimataifa. Kasoro Miss Grand nani anaitwa Beatrice, ye walikodi kule, na dada mmoja hivi nafikiri anaitwa Jesmika. Lakini wengine wote waliobaki watano niliwatengenezea mwenyewe. Na mwaka juzi pia Miss Grand wote wale watatu niliwavalisha mimi. Ukiangalia nani mwingine alienda Miss World, Halima Kopwe nilimvalisha mimi, nilimvalisha pia Miss Tanzania ya hapa. Ukiangalia juzi National Costumes nilivalisha karibia National Costume 10 kwenye jukwaa moja.
Kwenye jukwaa moja.
Yes, lakini mmoja naweza nikamsema Miss Grand Mtwara alifanya vizuri, vazi lake lilikuwa na tofauti kuliko wengine kwa sababu lilikuwa na movement, ni vazi fulani hivi la ndege.
Yeah.
Yeah, karibia kazi nyingi sana kubwa nazifanya mwenyewe. Naam.
Kila kazi ina changamoto, I hope, yeah.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo wakati unafanya ubunifu wako kwenye hayo mavazi?
Na changamoto yetu nafikiri ni nchi yetu iko nyuma sana kwenye swala la materials na vitu vingine, nyenzo ni hakuna. Kwa hiyo mimi napokuwa nafikiria vazi na nigharimu nifikirie sana, na naweza nikawaza wazo zuri tu, lakini mwisho wa siku ni kwamba nikakosa nyenzo za ufanikishaji. Kwa hiyo ili niweze kufanikisha kitu Clear kabisa, ni ile clean vizuri kabisa, perfect. Na ni gharimu nifanye ubunifu sana, yani wa kupindukia, nifanye ubunifu sana, nifanye kazi kubwa sana ili kitu kiweze kuonekana kwamba mtu aone kwamba nimefanya kazi fulani. Lakini nikiangalia tofauti na wenzetu, mimi nimeona wenzetu nafuatilia nje kwa sababu soko langu sasa hivi limekuwa la kimataifa.